Hujambo mahali popote ulipo na kualika rasmi katika tangazo hili fupi. Mie niite Livingstone. Hayawi hayawi huwa siku ambayo wanafunzi wa kidato cha nne walioingoja kwa hamu na ghamu hatimaye imekaribia. Wanafunzi wa kidato cha nne waliofanya mtihani wao mwaka wa 2025 angalau watajua matokeo yao. Ni dhahiri shahiri kwamba wanafunzi wa kidato cha nne waliofanya mtihani 2025 wanasubiri kwa hamu na ghamu kujua matokeo ya mtihani wao. Ingawa wahenga walisema kwamba ngoja ngoja huumiza matumbo, ni wao hao wahenga pia waliosema kwamba subira huvuta heri. Tarehe rasmi ya kutangaza matokeo ya mwaka huo huu wa 2025, yaani KCSE 2025, ingawa haijatolewa rasmi na wanaohusika, kulingana na wale insiders, tuna habari inayosema kwamba mtihani huo unatarajiwa kutolewa au kutangazwa tarehe 5 2026. Inasemekana kwamba kila kitu kimekuwa tayari, waliokuwa wanasahihisha mtihani washarejea nyumbani, na sasa ni analysis inaendelea, na wanahakikisha kwamba hakuna kosa lolote litakalotokea baada ya matokeo hayo kutangazwa. Ni mimi wenu kijana mpole.
Leo tujue wahusika katika Nguu za Jadi.
Mang'washa, mama jasiri, mtiifu na mzalendo, mvumilivu, mchapa kazi, tetezi wa haki na upendo. Lonare, kiongozi shupavu, mkombozi wa Weketwa, mshauri mwenye msimamo, jasiri na mzalendo kweli. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, wahusika wote tuwakumbuke leo. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, sifa zao zote tuziimbe hivi. Mtemi Lesulia, mwenye tamaa, fisadi na mdanganyifu, katili, mnafiki, msaliti, mwenye dharau na ukabila. Sagilu, rafiki wa mtemi, mwenye wivu na ubinafsi, mnafiki, kigeugeu, msaliti na mpenda anasa. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, wahusika wote tuwakumbuke leo. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, sifa zao zote tuziimbe hivi. Chifu Mshaba, fisadi, katili na msaliti. Mrima, mlevi wa anasa, mwepesi kushawishiwa. Sihaba, mnyanyasaji, fisadi na mnafiki. Mashauri, fisadi lakini msamehevu na mvumilivu. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, wahusika wote tuwakumbuke leo. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, sifa zao zote tuziimbe hivi. Ngoswe, mpenda anasa, mlevi, fisadi. Sauni, mtetezi wa haki, mwenye hasira na matumaini. Sagura, mwaminifu, mwenye hekima na matumaini. Mbungulu, mshauri mwema, mtambuzi na mwenye huruma. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, wahusika wote tuwakumbuke leo. Nguu za Jadi, riwaya ya jamii, sifa zao zote tuziimbe.
Nanzia fisadi.